Ujumbe unasema roho za kukukwamisha, roho za kukukwamisha kutoka kwa watu au vitu visivyo sahihi. Mwambie jirani yako, ziko roho zinazotaka kukukwamisha. Wako watu ambao wanataka kukukwamisha. Viko vitu ambavyo vinaweza vikakukwamisha kwa sababu sio sahihi, watu sahihi. Haleluya! Umeshamwambia? Umemwambia jirani yako? Wapo watu katika safari ya maisha ambao wako tayari kukusaidia ili ufikie kwenye mafanikio, na wako watu ambao katika safari yako ya maisha hawapendi na wala hawataki kukuona unafikia kwenye mafanikio katika safari yako ya maisha. Watu hao wako tayari kukukwamisha. Watu hao wako tayari kukukwaza. Watu hao hawapendi kukuona unafanikiwa, na wako tayari kukuona unakwama. Ni kweli. Kwa mfano, unaweza ukaanza na mzazi wako aliyekuzaa akawa ndio wa kwanza kukukwamisha, akakuzuia usisome, akakuzuia usiokoke, akakuzuia usiende kanisani, akakupa kazi ya kuchunga ng'ombe. Baada ya kwenda shule, anakuambia leo zamu yako kwenda shamba. Wazazi wengine akiona mtoto wa kike amefikia miaka 17, yuko darasa la 7, ameanza kuota chuchu, anaanza kumpigia mahesabu. Nitapata hela shilingi ngapi hapa? Nimuoze nipate pesa. Hizo ni roho za kukukwamisha. Karibu makabila yote wa baba huwa wapendi kuendeleza watoto wa kike. Anataka mtoto wake amuuze apate pesa. Kwa hivyo roho za kukwamisha kwenye maisha yako zinatenda kazi. Unaweza ukaoa mwanamke akawa kikwazo kwa maendeleo yako, au mwanaume akawa kikwazo kwa maendeleo yako. Mungu asipokupa watu sahihi, lazima utaangukia kwenye matatizo. Mungu asipokupa vitu sahihi, lazima utaangukia kwenye matatizo. When you got wrong people, you will fail to struggle. You will fail in trouble. Bwana Yesu asifiwe. Utaangukia kwenye matatizo. Wana wa Mungu, maneno ninataka kukuambia leo yatakufanya ufikiri upya kwa nini kuna roho za kukukwamisha kwenye maisha yako, na hatimaye tutaomba kila jambo ambalo umeliona kwenye maisha yako limetokea. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Huyu ni Elisha, nabii Elisha anasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana anasema hivi, kesho panapo saa hii, sema kesho panapo saa hii, kipimo kizuri cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Unabii wa Elisha juu ya neema inayokwenda kuangukia kwenye mlango wako, juu ya neema inayokwenda kuangukia langoni pa mji, juu ya neema inayokwenda kuangukia Tanzania. Unajua kuna watu hapa hawaamini kwamba Tanzania hakuna korona. Wapo kabisa wanakataa. Korona bado ipo. Ukimwi, kansa, vifafa, ukoma. Kwa nini? Neno la Bwana kupitia kinywa cha mtu wa Mungu linasema panapo majira kama haya chakula kitaingia mjini, watu watanunua, watu watakula, watashiba. Mvua itanyesha, watu watalima, watapanda, watavuna. Kuna wengine wanasema hakuna. Kuna ushahidi, jana walikuwepo wageni pale ofisini, mabinti wawili walikuja, walikuwa wanataka kunisalimia, wameniletea zawadi usiku. Nikawa naongea na mama, akaniambia hivi, nikamwambia hapa mvua inanyesha. Nikamwambia Dar es Salaam kesho jiandae mvua inyeshe. Akasema wewe acha. Sikiliza mtu aliyekuzoea. Akaniambia wewe acha, mvua itanyesha wapi? Ngoja niangalie habari bwana, wanatangaza hali ya hewa kwamba kuna matukio yanaenda kutokea. Nikamwambia niamini mimi kuliko hao. Nilipoona anabisha nikakata simu, sijaongea naye mpaka leo. Sikiliza. Basi yule akida ambaye ndiye aliyekuwa amepewa kukaa mlangoni kwa ajili ya kulinda lango la mji wa Samaria akamwambia, wewe Elisha, tunakujua ulikuwa mtumishi wa Eliya, wewe unambebea mikoba, unamfulia nguo, utasemaje maneno yasikike? Sikiliza, Biblia inasema, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea, mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu. Na wako watu wengi wanajibu watu wa Mungu wanapotaka, kwa sababu walishawazoea. Akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hilo lisingeonekana au lisingewezekana? Akamwambia, angalia wewe. Sikiliza sasa mtu wa Mungu majibu yake. Angalia wewe, wakati wenzio wanakula, wewe utaona kwa macho, lakini hutakula. Biblia inasema wao wataona njaa, bali ninyi mtakula na kushiba. Bali wao wataona kiu, bali ninyi mtakunywa, wala hamtakuwa na kiu. Wakati wanaomboleza kwenye nyumba zao, ninyi nyumbani kwenu ni kelele na vigelegele na shangwe za furaha. Wakati watu wanatabiri mwaka unaokuja kwamba hakutakuwepo na chakula, sisi kwenye maghala yetu chakula kiko. Wakati wanasema hali ngumu ya uchumi, sisi hali nzuri ya uchumi inakuja. Watu wanaenda kufungua biashara mpya, watu wanaenda kuwa na kazi mpya, watu wanaenda kuwa na maono mapya, watu wanaenda kuwa na mtazamo mpya, watu wanaenda kuwa na mwelekeo mpya, sio yale maisha ya zamani walioyaishi. Zile roho za kukwamisha zitaanza kukuonyesha jinsi ambavyo haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kinyume na leo nitatamka, na kitakachotamka kinaenda kutokea. Haijalishi upinzani gani unaenda kukutana nao, haijalishi elimu yako inapingana na hayo ulionayo, haijalishi unaumwa sasa hivi, lakini Mungu haoni ugonjwa, Mungu haoni matatizo, anakuona wewe uliyekwisha vuka kwenye viwango vingine. Haleluya! Kwa hivyo tunaona watu wawili ambao wana mitazamo miwili tofauti. Elisha anasema kwa neno la Bwana, majira kama haya chakula kitaingia mjini, mtanunua, mtakula, mtashiba. Huyu akida aliyekuwa anajivunia kwa kupewa heshima na mfalme kuwa na majibu.
Ni roho za kukwamisha neno la Bwana lisitimie. Na mmeshaambiwa maneno mengi na wazazi wenu. Wazazi wengine wanawalaani ninyi kwa sababu mmeokoka. Biblia inasema hakuna laana isiyo na sababu inayoweza kukupiga. Baba yako alale anachunama, yuko uchi, alaani. Kama wewe umemfuata Yesu wa kweli, laana itakupiga. Wachawi wote wakaama wakusanyike, waanze kukulani wakiwa uchi, hiyo laana haitakupiga. Watume majini yao kutoka mashariki ya mbali, majini hayo hayatakupiga. Watume tauni, watume uwele upigao adhuhuri, uwele huo hautakupiga dhuhuri, wala tauni haribuyo usiku wa giza. Maana neno la Bwana linasema majira kama hayo utakuwa mzima, majira kama haya utakuwa umeolewa, majira kama haya utakuwa na mtoto, majira kama haya utakuwa na ndoa, utakuwa na nyumba, utakuwa na kazi. Majira yanaenda kubadilishwa na Mungu ni Mungu wa majira anayesema kwa ajili ya watu wake ili watoke katika kuonewa na kukandamizwa. Leo nina ujumbe wako, zile roho zilizokukwamisha kupitia kwa watu wasio sahihi, kupitia kwenye maamuzi yasiyo sahihi, kupitia vitu visivyo sahihi, leo mwisho. Hizi roho za kukwamisha zipo. Kuna watu hapa wamepigwa kuja kanisani na sasa hivi wamekuja kwa lazima, wamesema naenda liwalo nali. Wengine walikuwa wanapishana nafsi zao, niende nisiende. Na kuna wengine wako nyumbani hata wajaje kumshukuru Mungu, amewasafirisha, wako nyumbani wamelala. Sasa hivi wanapishana na viporo. Sasa tumsikiliza mtu wa Mungu. Ni heri kuja ukasikia kuliko kukaa nyumbani. Tena hata wale wanaonisikia sasa hivi waje tu, maanake kuna kidonge chake cha kupata majibu. Leo kuna majibu yako. Haleluya. Kwa tunaona watu wawili ambao misukumo ya ndani ya nafsi zao inapingana. Huyu ameona kwa neno la Bwana, huyu anasema wewe hamna, kama Mungu angekuwepo maana yake asingefungua madirisha mbinguni jambo likawezekana. Miaka mitatu tumelala njaa hapa, tumekufa na njaa, tunakula mavi ya njiwa. Walikula mavi ya njiwa katika mji wao. Wewe uliwahi kula mavi ya njiwa wewe? Au unataka Mungu alete hiyo njaa mwanze kula mavi ya njiwa? Wangapi wanaofuga njiwa hapa? Kwa hiyo kule Samaria walikuwa wanafuga njiwa, kikageuka kuwa chakula baada ya mbolea. Sasa ujumbe umekuja unasema chakula kizuri, unga mzuri kwa shekeli, shairi nzuri, vipimo viwili kwa shekeli. Wako watu wanaopingana na mafanikio yako, wako watu wanaopingana na maendeleo yako, wako watu wanaopingana na elimu yako, wako watu wanaopingana na wokovu ulioupokea ambao una majibu ya hakika kutoka kwa Mungu aliye hai. Leo unapokea, leo unapokea. Haleluya. Unapokuwa katikati ya kundi kubwa, hasa kundi la watu hawa ambao hawataki kuona wewe unafanikiwa kwenye maisha yako, watu ambao hawapendi kuona unasonga mbele, watu ambao wanapenda ukwame, uwe kama wao. Kwa nini? Watakwambia wewe kila siku kanisani, hawajawaambia mbona hatuoni ambadiliki nini? Hao ni wale wanaotaka ukwame. Hao ndio wanaotaka waone ufanikiwe. Hao wanataka uendelee kuona wewe ni mgonjwa. Kuna watu ambao niliwaombea hapa, walikuwa hawatembei kabisa, wamepooza kila sehemu, mpaka minara imepooza. Wakakutana na walimu wa kundi hili, wewe unaenda kwa Mwemezi, anakupa nini? Kwanza yule anataka pesa yako. Kwanza yule hana mke, atakuchukulia mke wako. Bloody bastard. Unajua hiyo maana yake? Haleluya. Unajua roho Roho za kukwamisha, wewe unaweza ukafikiri mtu anakuonea huruma, anakuambia kwa upole, nataka nikuambie kesho twende huku, usiende kule. Na wewe ukimsikia, alafu ni ndugu yako wa karibu kabisa, kumbe anataka akuue. Ukiona mtu anakushauri kinyume na kile ulichofundishwa, kile ulichokisikia ukakiamini, Mungu ulishamuona kwenye maisha yako, alafu anakuambia sio, tayari hiyo ni roho ya nini? Ya kukwamisha. Kuna watu wamewatoa watu humu kanisani, wanashinda, wanawataabisha, wanaitwa wafariji wataabishao. Ukiona mtu anakuambia pole, tamani, anakuletea na sukari na chumvi na nini, ili uendelee kumwamini huyu aliyekuletea chuma. Anakuambia kwani Mwemezi alishakuletea ugali wewe? Mwemezi alishakuletea mchele wewe? Mimi ndio nakuta hey! Na wewe ukaamini, ndio anakupeleka mbali. Biblia inasema usije ukaharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya chakula, utategwa tu. Unajua, ukitaka kummaliza mtu mpe chakula. Akisha kula mwekee masharti yoyote, utamwambia bwana, umeshamaliza kula, safisha na nyumba tusafisha, nifulie na nguo tayari. Ndio maana tunaonywa tusije tukawategemea wanadamu kwa ushauri wao, bali neno la nani? Bwana. Ili kundi ambayo halitaki kukuona wewe ukifanikiwa kwenye maisha yako. Kundi hili wanataka uwe kama wao. Hawaendi kanisani, hawampendi Mungu, hawalipendi neno la Mungu na hawaponi, kwa sababu wao ni mawakala wa waganga. Lazima wakupeleke kwa waganga, wanapata faida yao, maana wana mikataba ya kupeleka watu kwa waganga ili wapate faida yao. Ndio maana nasema msiwalete watu, waletwe na Roho Mtakatifu huko waliko. Yaani Roho Mtakatifu aseme na mtu kwamba una matatizo, nenda kapate muujiza wako kule. Lakini ukimleta alafu ukambwaga alafu ukaenda kukaa kule, baadaye ukaanza kumsimanga kwa sababu ulimleta, hujafanya kazi yoyote. Uelewe, utakapokuwa katika hatari, ujue watakutupa, watakuacha. Ukiwasikiliza watu ambao ni kundi hili la pili la kukukwamisha, la kuona wewe ufanikiwi, siku ukiwa kwenye hatari watakutupa, maana kazi yao imemalizika ya kukutoa kwa Yesu. Na kutofanikiwa kwako kwa kile kile ufanyacho, watakucheka. Wakasema tulijua. Si wanasema tulijua hatafika mbali, tulijua hawezi kukaa na mume huyo, tulijua. Na wako watu hapa wanafurahia kuona ndoa za watu zimevunjika. Nasema tulijua. Ulijua we nabii wa wapi? Nabii ni nabii kwa maisha yako mwenyewe, sio nabii kwa kuona maisha ya mtu mwingine. Mambo ya tulijua ni uchawi, na wachawi wako wengi ambao wanatumia vinywa. Mwimbaji mmoja anasema watakapokuwa wanakuona wanakutia moyo, wakikuona umeshindwa watasema tulijua. Na wako wengi ambao wanasema tulijua. Hili kundi ni la hatari sana na limo ndani ya watu wa Mungu. Hata Tanzania wapo. Wakati viongozi wa serikali labda wanatafuta njia ya kuleta maji, kuna wanaoiba mabomba, kuna wanaokula fedha. Mlisikia juzi mkurugenzi sijui wa wapi, wa Geita, wa Kahama, wa nani, wamenunua magari ya milioni 400. Angalia mji wa Kahama, hata barabara hamna, hata mitaro ya maji hayapo. Hao ni wakwamishaji wa maendeleo ya watu. Kama wewe ni baba, pesa ya familia unaenda kuinywea pombe, na wewe una roho ya kukwamisha watu. Watoto wanahitaji wale washibe wavae, wasitembee uchi utupu. Mke wako anakuja hapa amejaa tongo tongo, ananuka kikojokojo. Na nimewambia hivi, nataka niseme na wababa waliomo kanisani. Nataka nije nione mke na mume, mke na mume, mniletee hapa niwaone wake zenu wanavyofanana.
Msije mkaa na roho za kukwamisha. Mwanamke sema akipendeza atapendwa. Mwanamke lazima apendwe, ndio maana umuone kwamba ni mzuri. Mwanamke asipotongozwa hawezi kuwa mzuri. Ehe, hapo hapo sasa. Usipoona mke wako anamtumia message unajua kabisa nilioa bomu. Wewe mwanamke umtengeneza akapendeza, unakaa unamchungilia matakoni tu kila saa kwa matakoni. Mimi ningekuwa mwanamke ningekuachia ushuzi tu. Wache kunifuata fuata. Tengeneza mke apendeze. Umesikia yule kijana nilimwambia jana na leo amekiri kwamba nataka nimtengeneze huyu. Hiyo sio roho ya kukwamisha. Lakini mwanamke sasa unamuona mweka ndani amekuwa kabati, amekuwa kijiko. Wewe ni mama wa nyumbani, kaa nyumbani. Akae nyumbani afanye nini? Akirudi na udelele mdomoni, hajapiga mswaki, macho yamejaa tongo tongo, minywele imekaa ovyo ovyo. Roho za kukwamisha zimo hata ndani ya wanaume. Akiona mwanamke anapendeza, wewe utapendwa. Akiona jamani, utakufa bure. Mwanamke achungwi. Kila saa matakoni kwa mke wako, utakufa, watakugonga na gari. Mwamini mke wako. Wewe ulipomuoa ulipewa kufuli. Ulipewa kufuli, ulipewa kufuli na funguo, au walikwambia chukua mtoto wetu umtunze, lakini kumbe funguo zilishafunguliwa zamani. Wewe mtoto alishafunguliwa zamani, wewe unakaa unachunga, utakufa. Si ni kweli wa mama? Sema kweli. Mwanamke akienda kufanya biashara, hamna, sitaki wewe, utakuja. Wivu utakuua. Na ndio maana wanaume wengi wanakufa kabla ya siku zao. Pesa tu. Utagongwa na baisikeli. Haleluya. Unajua wanaume wengine wameacha kuoa kabisa. Kwa sababu gani? Anasema mimi nikioa mwanamke wataninyang'anya. Watakunyang'anya sababu hujui kumtunza. Mtunze uone apendeze, awe na hela. Kila siku nampa pesa, kila siku. Akitoka ndani namwambia mama na hii. Nataka kwenda shopping, mpe. Sijui akikutana na mshikaki ale. Akiona kajuisi kazuri anywe. Toka hivyo umempa shilingi 1000. Tu unaweka na budget. Hii shilingi ngapi? Hii. Hapa akirudi shilingi 1000 unauliza na change. Pumbavu. Nakutukana sasa, nenda popote unapeleka. Achia pochi. Mnawaharibu hao kina mama hao. Mnawaachia, mnawaharibu. Chia, hata mkinikasirikia, niwaambie ukweli. Juzi ile niliwaambia hivi, ndio maana mama wa kizungu alitengeneza tai ili mume wake asiwe anageuka geuka kuangalia wanawake wengine. Mwanamke akipendeza wa kwako huwezi kugeuka geuka, unaangalia huku unaangalia huku unaangalia. Sasa unamkuta binti, juzi hapa niliombea mtu waliokuwepo Ijumaa, mnakumbuka? Ana miaka 28, bibi. Miaka 20 na ngapi? 28, bibi kabisa. Ana miaka mingapi? 28. 28 yuko hivi? Mke. Hizo ni roho za kukwamisha. Ukitaka maisha yaende vizuri, lazima ujali watu wa nyumbani mwako. Biblia inasema asiyewajali, asiyewatunza watu wa nyumbani mwake ni sawasawa na mpagani asiyeamini. Sisi tunafanya makosa makubwa kutokuwajali watu walioko nyumbani mwetu. Tunawapinga, tunaona kwamba tukiwaendeleza watafanikiwa. Nisikia juzi mtu mmoja akasema, ukimfanya mke wako awe kiongozi, Akafanya biashara, ataanza kupenda huko na wanaume, mwisho ndoa itavunjika. Inavunjika. Sisi tumekaa kwenye ndoa miaka yote ile, sijaona ndoa yangu inavunjika. Mke wangu anatembea kwenye magari ya serikali mara wapi, Sumbawanga, mikoa yote ametembea. Sijawahi kumuuliza, we umelala na nani hapo chumbani? Ukimwamini atajiamini. Ukimwamini ataji. Sasa ningemkataza mke wangu asifanye kazi, mambo anayoyafanya kule leo nisingepata mtu wa kufanya. Lakini nikishamwamini atafanya vitu vingi, atasimamia vitu vingi hata kama mimi sipo. Haleluya. Nitamwamini. Hata nikituma hela akanipiga ganji, bado naamini kwamba hajapiga ganji. Nasema sawa. Siulize ganji aliyopiga. Maana ganji ile anampelekea mama yake, kaka yake akiwa na shida anapelekea. Sasa unauliza ya nini? Si ulishampa? Baba, naona wameniangalia kwa macho makali. Jamani msinyani. Haleluya. Unapokuwa kwenye kundi kubwa la watu wasiokutakia mema, wasiopenda ufanikiwe, ujue utapata shida kwenye maisha yako, na ukifanikiwa bado wataendelea kung'ong'a na hata kukutakia laana za kufa, na wengine wakuombea upate ajali ufe. Na uelewe kabisa utakuwa kwenye hatari kubwa, kwa sababu hili kundi ni kubwa. Niliwahi kutoa quotes kwenye mafundisho yangu nikasema, ni afadhali uwe na marafiki wengi kuliko maadui. Ni bora upunguze maadui kuliko marafiki. Uwe na watu wengi wanaokuombea, uwe na watu wengi wanaokutakia mema kuliko kuwa na maadui wanaokulani. Na mtu mmoja akasema, ogopa machozi ya watu. Ogopa nini? Kama kuna watu nyuma wanaolia kwa ajili yako, kwa sababu ya matendo yako na maisha yako ya kuwaonea, ujue uko kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo nafuu utengeneze marafiki wengi, yale machozi yapungue, vilio vipungue na laana zipungue, ili uendelee kubarikiwa. Ningeona makofi. Kwa hiyo mmeliza watu wengi, si ndio? Sasa nirudi kwa wanawake. Wakina mama mpo? Mabinti, mmeliza watu wengi sana. Mmeliza katika watu ambao wanalizaga watu ni wanawake. Mseme ukweli, si ni kweli? Hamjaliza watu. Alafu huyo mtu uliyemliza na wewe ndio uliyemfilisi, ukala pesa yake, akifilisika unamwambia nyau huyo nyau, anapiga simu, ona simu. Tena kama akiishiwa pesa, simu yake utakuona iki kikaragata hivi kinakaa kinanipigia piga simu. Anakwambia sikujui, sikujui, sikujui. Mimi si mnafanyaga hivi? Amfanya. Katika watu ambao wana shukurani, wakina mama. Hata ungemfanyia nini, ili mradi ufilisike tu, tayari sikujui wewe nyau, utampiga uue. Kwa mfano, hata kama wewe utawasaidia watu wasikushukuru, wewe endelea kutoa tu misaada, maana utapunguza machozi mengi ya zamani uliokuwa unawatesa wewe wanawake huko ulikuwa unawadanganya. Na sisi wanaume kwa kupiga nani saundi, yes, unajua hamjapigwa saundi, na nyie mnajua kwa kupigwa saundi ndio maana mnapigwaga sana saundi, kwa sababu nyie kwa saundi ndio wenyewe, kwa sababu maana bila kumpata mwanamke kwa kumdanganya hawezi kukubali mpaka umdanganye, kwa sababu yeye ni muongo. Muongo anakamata kwa kudanganya. Kwa hiyo mpunguze uongo. Sasa na sisi wanaume tupunguze nini? Saundi, si ndio? Mtu asipothamini mchango wako kwenye maisha yako, usijali. Usifanyeje? Usijali.
Kile utakachofanya kinaweza kikaonekana kwao hakina thamani, hakina maana, kwa sababu ukijua hivyo basi itakusaidia wewe kujitathmini kwamba mimi ni bora zaidi katika kile ninachokifanya. Amen. Kwa ukitaka watu wakusifu, wakakupa hongera, kuna msemo unasema ukipenda kubebwa na watu, wakichoka watakuachia kwenye sakafu yenye kokoto. Ukianguka hapo kwenye kokoto unapona? Utapona au? Jithamini mwenyewe, tathmini mchango unaotoa kwa watu, ndiyo iwe taji yako. Yaani ule mchango unaotoa kwa watu, ukijitathmini na ukauona ubora wako wa kile unachokifanya kwamba wewe ni bora, umepunguza machozi ya watu huko, umepunguza vilio vya watu. Unasema mimi hata kama kuna watu 10 wanalia, lakini wako watu 10,000 mbele yangu wanaomwambia Mungu mbariki Mwemezi. Haleluya. Thamini mchango wako, usingoje kupewa shukurani wewe. Usipende kuambiwa kwamba sasa wewe kwa kweli kazi yako ni njema zaidi. Haleluya. Usikubali chochote zaidi, utafute njia ya kujitathmini na kujiamini kwamba kile unachokifanya ni bora zaidi, ili usije ukashindwa kufanya kitu cha maana kwenye maisha yako. Najua hamwezi kupiga makofi kwa sababu hamjaelewa ninachokiongea. Baadaye utajua ninachokiongea, hata sijakuambia kile ninacholenga kusema. Katika hatua hii ya pili ya watu hawa ambao ni kundi la pili kubwa ambalo linaweza likasababisha hatari kubwa ya maisha yako, kutothamini mchango wako ili ufanye vibaya. Na kama kuna kitu ambacho umekuwa wewe unaendelea kufanya kwenye maisha yako na unakifanya kwa moyo wote, kwa sababu unajua wewe ni nini ambacho unatakiwa kufanya. Hicho ndicho unatakiwa kufanya kwa moyo, sio watu waseme. Ndio maana mimi hapa kila mara nawaambia, utakuta mimi nimefanya maamuzi. Simeona hizo nguzo, si niliongea hapa? Ilikuwa Jumapili. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Nikasema hivi, nguzo hizi zianze kutengenezwa. Wengine hawajaziona. Mmeziona? Hamjaziona? Geuka. Nakupa muda, angalia. Muda nyingine ni watu wamefanya kwa sababu ya maamuzi sahihi ya kile ambacho kinachonenwa au kinachotamkwa. Fanya maamuzi wewe. Aliyeoa ni wewe. Kama umeoa, aliyeoa nani? Aliyeoa nani? Sasa ninyi mkioa, mwanamke anakuwa wa familia. Mwanamke sio wa familia, ni wa Mwemezi wangu mimi, sio wa baba yangu wala sio wa ndugu. Mimi mdogo wangu hawezi kuja kwa mke wangu akamwambia, shemeji, niwekee maji hapa, nipigie ugali, nitakupiga ngumi. Nimeoa mimi, unaenda kuamrisha wewe eti, hey, sio umeolewa kwenye ukoo wetu. Ukoo gani? Nina ukoo wangu nilioanzisha na ndio huo huo. Nina ufalme wangu nilioanzisha na ndio huo huo, sio mwingine. Haya, na nyinyi mnatumiki. Hey, shemeji kaja. Maji unabeba. Haya. Kuja kuweka amri kwenye nyumba yangu mimi. Eti mnaruhusu eh? Katoto kadogo eti ni shemeji, shemeji. Huo utwana, utumwa huo wa kijinga. Mke wangu mtumikishe mimi. Nimemtafuta kwa gharama alafu uje umtumikishe wewe. Acha za kuleta wewe. Katoto kama haka kaenu eti kaje hapo kaanze kuamrisha mke wangu eti shemeji, shemeji. Wewe unaweza ukamuita shemeji wewe? Mtoto mdogo kabisa huyu. Mke wangu ni malikia pale. Ana heshima zake kwa sababu ni wa kwangu mimi, ananitunza mimi. Mtu mwingine aingilie ingilie. Ni sawa sana ukuta mtu unafanya biashara, mtu anaanza kukupondea.
Alikupa mtaji, ulipewa mtaji na mtu, si wa kwako, ulianza mwenyewe na wazo limetoka kwa Mungu na umelifanyia kazi. Mtu anakuja, vitu gani hivi? Unafanya nini? Watu nyamamfu au kibudu kabisa. Msikubali mtu awashushe. Kataa kushushwa ili asikutilie mashaka juu ya kile unachofanya. Ukikubali kushushwa utazaa tamaa, na ukishaanguka anaanza kucheka, maana wakatisha tamaa wako wengi. Umeoa mke gani? Mke gani? Huyo huyo. Hata kama angekuwa na tako moja kubwa lingine dogo, sawa, nilimkubali hivyo hivyo. Maana unaweza ukaanza kuniwekea sasa mashaka. Mke gani? Mke gani? Mimi wakati namtafuta ulikuwepo. Mawivi sasa mko humu. Midomo kama chuchungu. Kaka huyu naye ameoa mke gani? Mke gani? Mimi ndio huyo huyo niliyechagua, hata kama angekuwa na sura mbili. Kama sikuziona hizo sura mbili, huyo huyo. Komaa na wa kwako. Komaa na cha kwako. Acha kusikia maneno ya watu watia chumvi. Unao uwezo ambao uwezo ule ukiutumia vizuri utafika kule unakotakiwa kwenda. Kila mtu hapa ana uwezo mkubwa alionao ambao anatakiwa autumie kufika kwenye malengo na mafanikio yake. Watu wanaotaka kurudisha nyuma mara nyingi huleta maneno ya kutilia mashaka, na ukisha yaruhusu yale maneno ya kutilia mashaka, ndio kabisa anguko lako lisilokuwa na mwisho. Ukiruhusu hali hii, unaweza ukakwama na uwezi kufanya kitu chochote. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, narudia, wewe sio mtu wa kawaida. Ili mradi wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mtu wa Mungu. Hilo litakupa credit kubwa sana kwenye maisha yako. Usiruhusu mtu mwingine akutilie mashaka na akujaze mashaka. Mashaka ni sumu ya maendeleo, ni mashaka ni sumu ya mafanikio. Hata kama nyuma huko ulikuwa unaishi vibaya na watu, mgomvi, kesa haziishi, lakini Mungu anaweza akabadilisha laana hizo zote ulizoziishi leo kuwa baraka kwenye maisha yako. Ulikuwa mtu usiyefaa, watu wanakuita kibaka, lakini Mungu anaenda kubadilisha jina lako. Na kwa sababu mwezi huu tunaomaliza wa kushika agano na Mungu, haya maneno ninayokuambia ni agano kabisa la Mungu ambalo litakutia nguvu mwaka 2021. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Unaweza ukawa ni mfupi, ukajiangalia kimo chako na watu wanakudharau, lakini mtoto utakayemzaa ni shujaa. Nani? Nani? Usije ukajidharau wewe kwa ufupi wako, kwa wembamba wako, kwa udogo wako, kwa elimu yako, utazaa shujaa. Ndani yako kuna mashujaa, ndani yako kuna watawala, kuna wafalme. Ukijua hilo, mtu akubabaishi, asikubabaishi. Watu wengi wanatishika na maumbile. Maumbile sio kitu. Kitu ni mbegu ya Mungu iliyoko ndani yako, ambayo Mungu anaiangalia kama uwezo wake ulioko ndani, na ukiutumia uwezo huo ndani yako, wewe utakuwa sio mtu wa kawaida. Hata wazazi wako wamkatae Yesu, acha mama yako amkatae Yesu, acha ndugu zako wamkatae Yesu, lakini wewe simama kwenye lile ambalo Mungu amesema. Siku moja watakuja kukutafuta wao, watasema hakika tumeona, tumeona. Haleluya. Mara nyingi watu wanataka kukufanya ujione maisha yako umekwama kabisa. Wengi hapa mmeambiwa vitu vingi. Kama ningeruhusu hapa watu waseme kwamba kuna watu waliotaka kuniona mimi ninakwama, wananiambia maneno ya kunikwamisha.
Wa kwanza baba yako aliyekuwa anakuita mjinga, si ni kweli? Mama yako aliyekuwa anakuita ngedere, mbwa wewe. Sasa kama wewe mimi ni mbwa, na maana yake wewe ni mbwa mkubwa, si ndio? Watu wangependa kuona wewe unakwama. Ndugu zako wangependa kuona unakwama. Majirani zako wangependa kuona unakwama. Sisi hapa kabla hatujajenga, tuliponunua kiwanja hiki hatukuwa na kesi, hatukuwa. Sasa tulipojenga msingi ukaisha, wakaona kuta zinawekwa mahakamani, umechukua kiwanja changu, wanakuuliza kiwanja kiko wapi? Mimi nasema kiwanja changu kiko wapi? Una hati ya hicho kiwanja? Wakwamishaji wa maendeleo yako unakaa nao. Yanaweza kawa mawazo yako ya kutokujiamini, kutokumwamini Mungu, kutofanya maamuzi sahihi. Utakapoanza kufanya jambo, lazima utapata watu wa kuja kusema hamna, mpaka wa kiwanja ulikuwa hapa. Wewe kama una akili usibishanie mipaka. Kawaite wanaohusika, watu wa ardhi na wazee wa mji waje waseme unamuonea, mpaka ulikuwa hapa, sio huku. Biblia inasema na alaaniwe mtu yule asogezaye mpaka wa jirani, na watu wote waseme. Na wewe kama uko miongoni mwa wanaogombea mipaka, maana yake unatembea kwenye hilo andiko, la alaaniwe mtu asogezaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme nini? Kuanzia leo acha ugomvi wa mipaka. Shamba acha, kwa sababu ukifa hawatakuzika kwenye hicho kipande unachogombea. Na huyo anayegombea hicho kipande hatapata manufaa yoyote, atakufa atakiacha. Haleluya. Mbali na kukuona wewe ufanikiwi, wamekukosoa sana, wameona wewe uendelee kuwasikiliza, wamekurudisha nyuma, wamekukatisha tamaa, wameacha kukuthamini katika mchango wako, katika yale unayoyafanya. Cha msingi, usitie mashaka juu ya yale waliokuambia, ukaruhusu mashaka, ukakubali kujishusha, ukajiona ufai. Unafaa sana, unafaa sana. Hii kama Kahama hii, ngoja nikwambie, usione imebadilika kwa muda mfupi. Ni kwa sababu ya watu ambao waliamua kushika kile ambacho wanakiamini. Shika kile unachokiamini, usikubali kwamba Kahama ni wachawi. Usikubali kusema kwamba Kahama ni gambushi. Ilisha kwisha gambushi, tulishaimaliza. Magereza tulishayafungua. Ndio maana leo uko hapa. Sasa wote si mlikuwa mmefungwa huko, leo si mko hapa. Mnahubiriwa habari za Yesu, si ni kweli? Gambushi ipo. Kwisha. Unasema Mbulu pale kuna gambushi, sijui anapita wapi kuzimu. Hakuna, tulishabomoa. Kadri wanapotaka kwenda wanakuta milango imefungwa ya chuma, makomeo yapo. Wanasema jamaa yule mchawi kule kabisa. Katuroga mpaka hatuoni njia za kupita. Na nini sisi tumewatoa na tutaendelea kuwatoa wengine zaidi ambao bado wako. Kuanzia sasa Mungu kanibadilishe mawazo yangu, akili yangu, moyo wangu kuelekee wewe, kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuanzia sasa roho za kusitasita, roho za kukata tamaa, roho za kurudishwa nyuma, roho za kuanguka, roho za kujiona sifai, ziniachie. Nataka kuanzia sasa zikuachie ili niondoke kwa furaha. Leo mwambie Mungu, chochote ambacho kimekwaza maisha yangu kiondoke. Mawazo yangu yaliyonikwaza, yaliyonirudisha nyuma, akili yangu iliyonirudisha nyuma, ndugu zangu walionirudisha nyuma, wazazi wangu walionirudisha nyuma, maadui zangu Sahihi aondoke, watu wabaya waondoke kwenye maisha yangu, maadui waondoke kwenye maisha yangu, yeyote yule asiyefaa, chochote kisichofaa kiondoke, maana umesema tuitieni, tuitieni, kiondoke chochote kikwazacho katika njia ya mtu wako ambaye ni mimi, leo kinaondoka. Kama ni ugonjwa unaondoka, kama ni matatizo yanaondoka, kama ni misiba inaondoka, kama watu wabaya waliokukwamisha, waliosababisha uishi maisha unayoishi leo. Mungu hajakuumba uishi maisha ya ufukara. Mungu hajakuumba ili uishi maisha ya umaskini. Mungu hajakuumba ili ule chakula kisicholika. Mungu hajakuumba ulale pale unakolala. Mahali unakolala sio sahihi, chakula unachokula sio sahihi, watu unaokaa nao sio sahihi. Mungu anataka waondoke ili upate kilicho chako sahihi. Ukipata kitu sahihi utaingia kwenye matatizo. Wale waliokuingiza kwenye matatizo, waliokuletea huo msiba, leo waondoke, waondoke. Sema let them go, let them go, waache waende. Haya, na waambie waende, magonjwa yaende, mapepo yaende, umaskini uende, ujinga uende, kutokuamini kuondoke kwa jina la Yesu. Mashaka yaondoke, mashaka yachomoke, ujinga uchomoke, kujiona ufai kuondoke, magonjwa yaondoke, misiba iondoke. Leo ni siku yako ya kuondoka na furaha yako. Leo nawatabiri furaha yako irejeshwe, magonjwa ya kuachie, maradhi ya kuachie, maneno yote uliyonenewa ya kukatishwa tamaa, ya kuvunjwa moyo, ya kukataliwa, ya roho za kukwamisha, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie. Aya, chomoka, toka huko uliko, chomoka, chomoka, toka. Omba, omba kwa kumaanisha. Achia, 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 achia. Biblia inasema haya, tokeni katika Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo. Kama bado unakaa kwa Wakaldayo, bado unakaa na wachawi, bado unakaa na mke mchawi, bado unakaa na mwanaume mchawi, Biblia inasema kimbieni, tokeni katikati yao. Biblia inasema hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya. Katika ile Isaya, haleluya, 40 anasema kila bonde litainuliwa, kila bonde litafanyaje? Pengine umekaa mabondeni, pengine umekaa kwenye mashimo. Leo kila aliyeko bondeni.
Bonde lolote lililokuatamia likuachie. Mashimo yaliyokushikilia yakuachie. Mikosi iliyokuatamia ikuachie. Kung'uta mavumbi, kung'uta mavumbi, mwambie leo najikung'uta mavumbi. Kung'uta mavumbi yoyote yaliyo umekaa mavumbini leo, kung'uta mavumbi yoyote yaliyoko ndani yako. Mavumbi ni roho za kuchelewesha, mavumbi ni roho za umaskini, mavumbi ni roho za ukimwi, mavumbi ni roho za ukahaba, mavumbi ni roho za majini. Toka kwa jina la Yesu. Kung'uta mavumbi yako, toka kwenye mavumbi. Sema kila bonde litajazwa na kila bonde litainuliwa. Palipopotoka patanyooshwa, palipopinda patanyooshwa, patarekebishwa. Maisha yangu yalipinda, msiba ukawa msiba wangu, maisha yangu yalikwanguliwa. Bwana, leo jaza kila mahali palipopungua, mahali ambapo pana kasoro kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu. Leo mimi sitaki kuishi maisha haya ya kurudishwa nyuma, ya kukwamishwa, ya kuzuiliwa, ya kushindwa. Leo naachilia, leo naachilia nguvu, leo naachilia nguvu. Umesema jivikeni nguvu, najivika nguvu, najivika nguvu katika jina la Yesu. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Sasa sema, sasa nitatoka kwa furaha. Mahali palipo na simba jike au simba dume, mahali palipo na dubu, watoke kwenye njia hiyo, ili nipite, ili nipite mahali paliponyooka, palipo na miiba na mbigili, zichomwe moto kwa jina la Yesu. Miguu yangu haitakanyaga mbigili na miiba. Miguu yako haitagonga misiki. Kuanzia leo Mungu anaondoa kilichokwaza maisha yako. Pengine ni huyo mwanamke, pengine ni huyo mchumba wako, pengine ni hao watoto wako, pengine ni hiyo biashara yako imekwaza miguu yako. Bwana ameenda kuiondoa. Tabiri hivi, sema nitatoka kwa furaha. Milima na vilima nitaimba nyimbo za furaha. Misonobari na mielezi itapiga makofi, maana mimi ni mtu wa Bwana, maana mimi ni mtu wa Mungu. Kila nitakapopita milima ianze kushangilia, iseme mtu wa Mungu anapita huyo, mtu wa Mungu anapita huyo, na naondoka na furaha yangu. Iliyoibiwa inarudishwa, amani yangu inarudishwa, kazi yangu inarudishwa. Msiba mwisho, huzuni mwisho, mateso mwisho. Sio haki yangu mimi kuishi huzuni, sio haki yangu mimi kuishi mateso, maana Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu wala kuwatesa. Siko tayari kuteseka kwa ujinga wangu katika jina la Yesu. Amen.